Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar, kama ilivyo mzee wa matukio na ni matukio kweli. Leo tupo katika maeneo hapa ya Mpendae ambapo kutafanyika zoezi zima la kuweza kuwasaidia mayatima. Hii ni mara baada ya kurusha katika channel yetu ya ZinjibarTV, na watu wameguswa kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwasaidia mayatima, na leo biidhnillah tabaraka wa taala tutalifanya zoezi hili hapa. Mimi Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, nikiwa na crew nzima ya ZinjibarTV, tukiwa tumeambatana na mkurugenzi wetu kuweza kulifanya zoezi hili. Tuwe pamoja mtazamaji wangu mwanzo mpaka mwisho biidhnillah tabaraka wa taala wa tamam. Na mtazamaji, ni kwamba tumefika katika eneo la tukio kama tulivyozungumza pale awali kuhusiana na swala zima la kuweza kuwasaidia mayatima, na walillahi alhamdu tuna shekhe wetu hapa ambapo atazungumza mawili matatu. Naam Sheikh.
Walillahi alhamd, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kuhamasisha kidogo jambo hili, wako wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wameliangalia kwa huruma jambo hili, na kwa kweli sisi hatujafanya chochote. Tunachofanya ni kuwakilisha kile ambacho tulichopatiwa na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hao mtaka wasitangazwe, na mmoja tumekuja naye hapa, lakini lengo na madhumuni ni kuweza kuangalia hawa vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Manake mwenye kuangalia mayatima amemwangalia Mwenyezi Mungu. Akiwafurahisha mayatima atakufurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Kwa hiyo huyu mama yuko katika kazi kubwa sana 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 sana, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama hichi, hakuna imani kama hii. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumsapoti kila mara, tuangalie watoto hawa chakula chao, mavazi yao, tuangalie jinsi gani elimu yao. Ndio kitu muhimu sana ambacho kitakuwa kitawapeleka mahala palipokuwa pazuri, na sisi tutafika katika mahala palipokuwa pazuri. Aya nyingi na hadithi nyingi sana, na kila siku mashekhe wanatuambia, wala haina haja kuziripiti tena, lakini kila mmoja anajua faida ya kuwaangalia mayatima, na ukiwatupa mayatima pia imeelezewa ndani ya Qur'an, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun.
Tayib.
Ile aya inasema araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim.
Naam.
Kwa hiyo mayatima vipenzi vya Mwenyezi Mungu, tujitahidi kuwa nao karibu, basi tutakuwa tuko karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayib.
Na ndio maana sisi leo kama ZinjibarTV, na mimi kama ni mkurugenzi wenu wa ZinjibarTV, Salum Mardhia jina langu, tumekuja hapa kuwaona hawa watoto na kumuona mama na kukabidhi. Tumekabidhi vitu kama mlivyoviona ambavyo tayari vimeshafika hapa. Ndani yake kuna chakula na baadhi ya sabuni za kuweza kufulia hawa watoto. Na inshallah kila mara, kila wiki tutakachokipata na sisi wenyewe tutajitolea.
Mimi mnaniona hapa ndiye mama ninasimamia hawa watoto biidhnillahi. Hawa watoto wako wengi sana, lakini wengine sasa hivi wako shule. Wako kama kiasi kama 46, na wengine ni wakubwa wana miaka kama 14 mpaka 15, wanaume, wanawake ni wasichana. Hawa wanaendelea hata kama wako miaka 20, lakini mpaka wafike kuolewa nao. Kwa hivyo inshallah jamani, mimi wito wangu mkubwa naosisitiza tushikamane. Tushikamane, tuwe kitu kimoja, kwa sababu hatujui wapi rehema za Mwenyezi Mungu zitatushukia. Alhamdulillah, nashukuru kwa sababu watoto wamepata mabuku, wamepata kalamu, wamepata nini hivi, na sasa hivi nashukuru sadaka iliyoletwa itawanufaisha, kwa sababu walo wengi watoto ni maskini wazazi wao na ni wajane. Kwa maana zikija hizi sadaka, alhamdulillah, hizi sadaka zinasaidia sana sana na wanafarijika sana, watoto wanafurahi sana. Tuna mambo mengi wenyewe tunaofanya na watoto hawa alhamdulillah, na kila letwa sadaka yake Mwenyezi Mungu yeye ndo anaijua zaidi.
Naam, mtazamaji wa ZinjibarTV, kama tulivyozungumza hapo awali ni kwamba zoezi zima umelishuhudia la utoaji wa msaada Kwa mayatima hapa, na walillahi alhamdu, mengi zaidi yamezungumzwa na Sheikh wetu Sheikh Salum Mardhia ambaye ni mkurugenzi wetu wa ZinjibarTV, halikadhalika vile vile pamoja na miongoni mwa wahusika katika tukio hili. Hatuna la ziada isipokuwa tu ni kukushajiisha wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine unaofuatilia matangazo yetu kuweza kuwasaidia hawa mayatima, na mengi zaidi yamekwisha zungumzwa kuweza kujitolea biidhnillahi tabaraka wa taala. Hatuna la ziada kutoka maeneo hapa ya Mpendae, Zanzibar, Tanzania, kwa niaba ya crew nzima ya ZinjibarTV tukiwa tumeongozana na mkurugenzi wetu Sheikh Salim Mardhia. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Shukran.